Mtazamaji, iwapo kuna kura ambayo imesubiriwa kwa hamu na gamu sana na halaiki ya soa kaunti ya Kakamega ni kura ya kesho ambayo inatarajiwa kupigwa katika kaunti za Kakamega na Mombasa kuhusiana na uchaguzi ambao uliweza tu kuahirishwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Kwa umbali unaweza ona tu haya ni baadhi tu ya maandalizi kuhusiana na wale ambao watashika doria. Hao ni maafisa wa polisi. Hapa tu ni eneo la bunge la Lurambi peke yake ambapo wamekutana katika tallying center hii ya Lurambi ambayo ni Kakamega Hill, kujiandaa tu kuweza kusafirishwa katika vituo tofauti tofauti ambapo watahakikisha kwamba zoezi hili linapigwa katika njia iliyo ya haki na usawa, na vile vile kuhakikisha kwamba kutadumishwa amani katika kila eneo bunge haswa katika kaunti nzima ya Kakamega. Unapotazama kwa umbali utaona ni maafisa polisi kutoka katika vitengo tofauti tofauti. Kuna wale maafisa wa polisi wa kitengo cha AP, kuna wale wa anti riot group, kuna wale ambao wanapambana na ghasia, kuna wale maafisa wa GSU na kuna maafisa kutoka katika vitengo mbalimbali wakiwa maafisa wa ujasusi ama ukipenda wale CID, DCI pia ambao bila shaka wanaweza tu kuhakikisha kwamba zoezi hili litakuwa la uhuru na haki, na vile vile kuhakikisha kwamba usalama utakuwa umeimarishwa na kudumishwa katika kaunti nzima ya Kakamega. Na sisi kama waandishi wa habari pia tunahakikisha tunafuatilia tu zoezi hili, manake nimeona pale katikati baadhi ya maafisa wakuu ama wale ambao tunasema viongozi wakiwemo OCPD, deputy ama makaimu, mkunradhi, manaibu OCPD, kuna wale pia kutoka katika vitengo tu mbalimbali ambao bila shaka wameweza kuhudhuria ama wameweza kufika mahali hapa kuhakikisha kwamba wanaanza kupanga kuhusiana na zoezi nzima la kesho ambalo litafanyika katika uwanja katika kaunti nzima ya Kakamega. Kaunti ya Kakamega ina maeneo bunge yote 12 ambapo kaunti zote maeneo yote 12 yatakuwa nafanya kura hapo kesho, na hapa tu ni wanaweza kuwapanga hawa maafisa kuhakikisha kwamba kila mtu anajua ni kituo kipi cha kupigia kura ambapo atakuwa bila shaka anaelekea kuweza kufanya zoezi hili ama kuweza kudumisha amani maeneo hayo. Kwa hivyo tutakuwa tunawafahamisha tu, ila tu 9-10 ni kwamba wapiga kura wa kaunti ya Kakamega ama wale ambao wanapiga kura kuwafahamisha tu kwamba usalama umeendelea kudumishwa. Kwa hivyo una jukumu moja tu, kuingia katika kituo cha kupiga kura, uweze kupiga kura na uachie masuala yaliyosalia ikiwemo kungoja kura, waachie maafisa wa polisi ambao na pia wale maafisa wa IEBC ambao watashughulikia swala hilo. Kwa hivyo iwapo una labda ulikuwa na njama fiche kuhusiana na zoezi nzima la kesho, basi unaombwa bila shaka kuhakikisha kwamba umedumisha amani na vile vile umepiga kura yako mapema na uweze kurejea nyumbani bila kuzua ghasia popote. Manake ni zoezi ambalo bila shaka tunatarajia pia hapo kesho itadumishwa amani sana katika kaunti ya Kakamega. Tulizungumza na kamishna wa kaunti ya Kakamega na vile vile afisa mkuu wa IEBC kaunti ya Kakamega Bwana Joseph Ayata pia aliweza kutuambia kwamba maeneo bunge ya Malava, Matungu na baadhi ya sehemu katika eneo bunge la Navakholo ambapo kulishuhudia ukosefu wa usalama imeweza kuweza kuangaziwa sana katika kura ambazo zinaenda kupigwa hapo kesho, na wakaonya sana wale vijana ambao labda wanakisia kutumika, na pia wakaonya sana wale maafisa wa usalama, maafisa wa IEBC labda watapatikana wakishirikiana na baadhi ya wapiga kura katika kaunti nzima ya Kakamega. Kwa hivyo tutakuwa tunakufahamisha mengi sana yanapojiri kutoka kaunti hii ya Kakamega kuhusiana na swala nzima la kupiga kura hapo kesho.